Kuna kitu kimoja ambacho nataka tuambiane wazi. Hamwezi pata viongozi wazuri kwa watu ambao wanang'ang'ania nguvu za uongozi. Hao si viongozi. Timu Alpha amekaa chini akaona atakosa pesa za kaunti. Biashara zake kila kitu yeye ni pesa za ushuru za mwananchi. Because we know since we approach democracy, we are led by corporation, industrialist na cartels wa politics ambao wanajiweka kwa politics wakule pesa ya ushuru ya mwananchi, na utajiri wao unatokana na ushuru wa mwananchi. Na kwa sababu wanataka ushuru wa mwananchi, ndio sisi tunazidi kuteseka. Naomba niwaambie kitu kimoja. Hakuna vile Aroro na wengine watasema wao ni viongozi kwa sababu wanajua 2027 Abdulswamad anaenda nyumbani, anatafuta mtu ampande pale ili aendelee kukula. Kitu kingine wanachopigania ni kwa sababu ya pesa ya Ardhi Fund 50 million ambayo Abdulswamad amekula na Besimba. Anajua hiyo pesa Abdulswamad hakumpa hata shilingi. Hicho ndio kitu anachopigania. Hawa ndio watu watakuja kutuongoza. Ni kiongozi gani anataka kufa kwa kiti na ajite yeye ni kiongozi? Mwangalie Mwinyi wa Changamwe. Mwinyi anasema yeye ni kiongozi na anataka kufia kwenye hicho kiti. Huyo si kiongozi, huyo ni mtu mlafi. Kwa sababu kiongozi ni ule anakaa muda wake, ukiisha anasema mimi muda wangu umeisha, naondokea kiti nasonga mbele. Kwa sababu you know he's useless and is a toothless dog. Ndio maana anataka kuishi hapo. Mohamed Ali amekalia kiti cha Nyali na miaka 10 imeisha, anakiondokea, anaachia mwingine apigane bahati yake. That is what leaders do, not politicians. Lakini saa hizi Aroro yuko huku wakimtukana Abdulswamad, na hizo pesa wanazotumia kukampeni wangewekea wananchi wa Mombasa maisha mema, misingi mbinu mizuri. Wakajaribu kumsukuma Abdulswamad afanye Coast General iwe nzuri, mahospitali yawe mazuri, elimu iwe nzuri, lakini wao wanafanya nini? Wanaenda wanashikanisha tenders, wanachukua pesa zetu, wanatuletea unga. Is that the leadership we want? Mwanahamisi Hamadi, umekosea sana kwenda kwa Alpha. Umekosea sana kwenda kuchukua rules and regulation kwa Alpha. Mohamed Ali hakufanya hivyo. Na hata kama Mohamed Ali anazungumza na Alpha, anazungumza naye tu kwa sababu ni binadamu, lakini sisi wenyewe wananchi tunaona. Tunaona the relationship between the Joho family and Mohamed Ali. Tunaona na we cannot be told otherwise. Lakini Lulu Hassan na Mwanahamisi Hamadi, mumekosea sana kwenda kwa Alpha. Mumekosea sana kwenda kuchukua meza ya wananchi kwa Alpha na kukubali kupatiwa mileage kwa sababu ya wananchi. Ni mkuokozi gani mtatuokoa? Ni nini mtatupa ambacho Machele hakutupa? Ni nini mtatupa ambacho Mishi Mboko hakupeana Likoni? Kwa sababu mumeenda mumepatiwa rules and regulation na mkaambiwa mfanye hivi, mumepandwa. Mwanahamisi Hamadi, ni nini utaonesha watu kama wewe unasukumwa na kina Ali Hassan Joho? Kwani hauwezi simama na mguu wako ukatuitisha kura sisi tukakupa? Kwa sababu tunajua ukibebwa hatuna kina Alpha, hakuna kitu utatufanyia. Kwa hivyo watu wa Mombasa, kuweni makini sana. Na mkuwe makini sana. Safari hii tunataka meza, hatutaki tena lawama, hatutaki kura siasa za matusi tena. Hatutaki zile siasa za wanjibia ati anasimama amtukane Abdulswamad ndio tumuone yeye Simba. No, hatutaki siasa kama hizo. Tunataka watu watakaosimama katika milango yetu watuombe kura, tuwaulize maswali, watuambie. Hatutaki tena familia moja Mombasa haiwezi tuzungumzia sisi. Familia moja sisi Mombasa haiwezi tuamulia. Tumewaweka kwa kiti since 2013. Ni nini tumeona? Matatizo, watoto wetu kuvuta unga, barabara ambazo hazieleweki, masoko mabovu. Tauni yetu ya Mombasa inakaa kama village sijui ni nini kwa sababu ya famili mbili. Safari hii tumembeba Raila na Alpha mgongoni, tutabidi tumteremshe, tumtue, tushuke hiyo stage nyingine. Tuambianeni wazi ndugu zangu, si ati tutajana majina hapa. Si ati tunakaa tunasema tunaogopa watu. Ile familia sio Mungu, tuna Mungu tunayemwabudu. Na huyu Mungu tunayemwabudu ndio maana leo tunazungumza, kwa sababu maisha ya watoto wetu yameharibika mashule. Performance kwa mashule hakuna, mahospitali hakuna, college hakuna. Kila mahali wako, ukienda kwa elimu wako, barabarani wako, kwa mashuka wako, masokoni wako, tutapumulia wapi sisi wananchi wa Mombasa? Ili ni swali langu na kuuliza mimi Alpha. Ukiendelea kufanya wananchi wa Mombasa namna hii, mwisho wake ni lini? Kaa ukumbuke Alpha utakufa. Alpha utazikwa. Madhila mnaowapandia wananchi leo, wallahi ipo siku familia yako italipa. Na saa hizi mimi nazungumza wazi kwamba afadhali vile tulikuwa tukiongozwa na wabara.
Kuliko saa hizi tunaongozwa na Waislamu wenzetu. Kama Ali Hassan Joho alikuwa anajua anataka kuwa president one day, angepanda njia yake vizuri, lakini yeye kila mahali alipokanyaga Ali Hassan Joho anatuachia sisi kidonda. Ali Hassan Joho ametuletea machungu mengi Mombasa kushinda yale tunaishi nayo. Kwa nini tusimwambie? Kwa nini tusimwambie? Na kile anachotufanyia sio favor. Yuko pale kwa sababu si tunalipa ushuru. Watoto wake wanakula kwa sababu tunalipa ushuru. Kwa nini tusizungumze? Kama ni kura yetu lazima tuzungumze na tujue uchafu uko wapi tutoe. Na kama Ali Hassan Joho unataka kutengeza meza hapa, huwezi tengeza meza ya utumwa. Mpaka utengeze meza ambayo Mgiriama anakaa, Mswahili anakaa, Mgunya anakaa, Mkikuyu anakaa, Mjaluo anakaa. That is the representation we want. We are sick and tired of this family. Tumechoka. Na hatuwezi kukaa kila saa sisi tunaletewa watu wametengezwa boardroom. We don't want boardroom selection. We don't want people to talk for us. They need to listen to us. Na if we champion na tuka approach democracy na tukasema democracy lazima iwe, democracy has to work. And democracy works when we are involved to build our future together. We will never allow and we say no to this kind of leadership. Mung'aro, tunajua kile kitu unapangia watu wa Kilifi. List saa hizi niliona list juzi ilikuwa leaked, tumeletewa. Kilifi wamechaguliwa ma MCA ni kina nani? Governor ni nani? Ni nani atakuwa wapi? Until when tutafanya hivi? Until when tutatesa watu wetu? Mijikenda saa hizi tunaanza kuwagawanya tukisema tunawapatia mashamba. Mwisho tukishapiga kura, mnaenda mnakaa chini, mnatengeza meza kidogo za Waswahili kadhaa ambao sio wote, kwa sababu pia hao Waswahili wanateseka. Hao Wanati pia wanateseka. We recognize pia hao wanateseka. Mnaenda mnafanya biashara na wale wale wa bara mlituambia ni wabaya. Sisi tunabaki na hasira zetu na njaa zetu. Mpaka lini? Mijikenda tunataka kuhesabika safari juu ya meza. Wajaluo wanafaa kuhesabika, Wakisii wanafaa kuhesabika, kila mtu kwa katika hii kaunti anafaa kuhesabika. Either ni Msomali, ni Mborana, they are rightfully here and they deserve dignity. And one thing we are going to tell you, Alpha, you can never talk for us. We have our own voices and we know what to do. So we need some dignity mkikuja huku chini mkipandana. Tunajua vile mnataka. Na kama ni mimi ningeambia watu wa Likoni, Mwanamisi Hamadi msimpigie. Kama mtampigia Mwanamisi Hamadi kura, afadhali tu mrudishe Mishi Mboko. Kwa sababu hakuna kitu mmebadilisha, ni sura mnabadilisha, si kitu kingine. Ni sura tu, uongozi utakuwa ni ule ule. Alpha ndo ataamua kama mtaletewa maji, Alpha ndo ataamua ni shule gani itajengwa, Alpha ndo ataamua kama kuna nini kitafanyika, Alpha ndio ataamua hata stima ikizimwa, yeye ndo anaamua. Hatuwezi kuendelea hivi kama wananchi. Watu wetu wanateseka kupita kiasi. Saa hizi mimi nikiangalia hivi naona umaskini na macho. Naona umaskini na macho. Kwa nini watu ni kukaa wakitengeza tu network huko juu wazidi kutudhulumu? No, we want democracy to work. Na kama democracy does not work, we are going to take it back. Democracy has to work. We need a revolution of economic revolution. We need money in our pocket. We want things that we touch. Tunataka kuona. Sasa ukienda county portal, hiyo tenda ya fish landing hapa huwezi iona. Tukiangalia zile vitu zote county portal wametoa, hata the previous government ya Ali Hassan Joho hazipatikani. Why we cannot see them and we are paying for those projects? Why we cannot see which project was awarded to who, how much money it has disbursed? Why we are not allowed to see and we are paying tax? We are not here to cover for Ali Hassan Joho and we are not going to do so. Nyinyi mumekataa kumcall out, we are going to call out Ali Hassan Joho and we are going to raise our voice because we are not safe. Wherever there is a table Ali Hassan Joho is sitting, we cannot sit on that table. Because wherever Minister of CS of Mining is sitting, Coast Region is not safe. That is how I recognize it in the back of my mind, because he has never been there for us. Hajawahi tutetea na hataki kujua. Whenever we see Ali Hassan Joho sitting on the table, we know Coast Region is going to suffer and we are sick and tired. Kuna upepo nauona Mombasa. Na watu wa Mombasa msipochunga, huo upepo utawabeba tena kwa mara ya nne na mtatumiwa tena. Tumekuwa na problem za mashamba tangu Ali Hassan Joho akiwa MP wa Kisauni. Tukawa na problem za mashamba tangu akiwa governor. Ali Menza Mbogo akiwa MP na akiwa chairman wa Ardhi Fund. Tumekuwa Na hayo matatizo. Na wote wamekaa wakaona kwamba kama tunataka kuonekana Mombasa tunafanya kazi, ni tuanze kupatiana na kuwadanganya watu wa Mombasa katika njia ya mashamba. Kitu kingine nitakachowaambia watu wa Mombasa, na watu wa Mombasa naomba niwaambie, hamwezi tengezewa matatizo na watu wale wale, alafu watu wale wale waje waseme wana suluhisho. Kuna upepo umekuja saina 1GB. Kuna upepo umekuja na 1GB, anasema anataka kusaidia watu wa Kisauni wapate mashamba kwa sababu yeye amejenga katika shamba ambalo halina title deed. Na yeye pia ni mmoja kwa wale ambao ni masquatters. Amason Kingi mwenyewe ni squatter na amekuwa akiishi hivyo. Na wameweka hii shughuli ikakuwa hivyo kwa sababu wao ndo wanaofaidika sana kuliko wengine. Sasa hichi kizungumkuti kilichokuja na 1GB mnaweza ona kama ni kweli, kwa sababu mimi nawaambia kitu kimoja. Hakuna vile 1GB atakuwa mtumwa wa Abdulswamad miaka 3. Alafu kwa sababu Alpha amemwambia atampatia muscle apate kiti cha Kisauni, aje all of a sudden ati anamtukana Abdulswamad, anataka kufanya nini? Anataka kuleta haki. Haki gani 1GB analeta? Haki ipi? Huyu huyu 1GB alikuwa hapa Utange Field Hospital, wanawake wakizalia chini, wakidungwa mashindano. Tuko na videos nyingi, akienda akielezwa na Doctor Superintendent vile wanafaa kufanya, yeye ni kumtetea Abdulswamad kwenda kurudi. Nyinyi mnakaa hivi mnafikiria kama Aroro na wengine wako against Abdulswamad. Aroro is the one who protected Abdulswamad from being impeached early last year, na akachukua our MCA wote akaweka kwa mkono. Our county, it is controlled by Ali Hassan Joho and his brother. And that is what they do. Hii tabia ya kushinda tumeogopana, when it comes to politics, when it comes to my vote, we need to know the truth. So 1GB anashinda huku ametajataja watu akisema sijui fulani aliiba. Mbona Ali Hassan Joho amumtaji? Mbona yeye amumtaji? Kwa nini mnaziba jina lake amumtaji? Kwa sababu mnataka mumsanitize, because right now he has a dream of becoming a president in 2032. May God forbid. May God forbid. Kuna kitu kimoja nataka niwaambie watu wa Mombasa. Hakuna meza ya wanati, hakuna meza ya nani. Every Kenyan who is in Coast Region is rightfully here and is supposed to be led na heshima, kwa sababu wanalipa ushuru hapa. Hii tabia ya kutugawanya kila baada ya miaka, hii tabia ikome. Kuna watu wamejitokeza mahali wanasema wao ni wanati, sijui wao ndio wenye haki ya Mombasa, sijui wao ni minority na majority lazima wapigie kura. Huo ni ujinga mnaleta. Na huo ujinga mnaleta umefanya nchi nyingi zimekuwa na vita. We recognize Swahili, they are here. They are part of us. We recognize Gunyas, Swahilis, nani nyote tunawa recognize, nyote ni mna haki na Mombasa. But that does not mean Wakikuyu, Wajaluo na Mijikenda, they don't have a right. Tumechoka kuona leadership of impunity. Tumechoka kuona leadership za dharau. Aroro anabeba maroli na maroli maroli ya chakula akipeleka Likoni. Kwani sisi tuko na sura gani? Sisi kwani ngozi yetu ikaaje? Kila saa tukija kuomboa kura sisi tunadhalilishwa. Tunaletewa mavyakula, mikate kwa streets. Kwani sisi Wanyika sisi ndio wenye njaa peke yetu? Mbona hatuoni hayo maroli ya chakula yakienda Mvita, Majengo, Old Town, Kizingo? Mbona hatuoni hayo maroli? Ama kumaanisha hawa wenzetu hawana matatizo kama sisi, ama wao si wananchi kutushinda? Sisi ndio wapigaji kura na tunajua ni kwa nini sisi tunapiga kura. Lakini kama safari hii mnataka kura, mnafaa mziombe na heshima. Hamfai kuziomba mkitudhalilisha. That is what I understand in the back of my mind. Now until we create a table that represent Mijikenda, Swahili, Gunya, Luos, Kikuyu, Kamba in this coast region, then I don't understand there is a representation. Ali Hassan Joho na familia yake wamekuwa wao ndio wana support ODM in financial. Brother yake Ali Hassan Joho ndio amekuwa ana support ODM hapa kifedha na kila kitu, na si fedha zake, ni fedha zetu za ushuru, because Coast Region it is a crime scene.
There is massive looting of everything. Very soon World Bank is going to land here kuangalia zile project za World Bank. Ali Hassan Joho, hii fish landing iko hapa, 400 million is gone. Hospitali yetu ya Utange, it was worth and worth of millions of money. Hatuwezi tumia hiyo hospitali, they looted. Mombasa Stadium, 500 million, Ali Hassan Joho looted as a governor. We need to recognize that and we need to keep saying that. Ali Hassan Joho is not who he is. He is there because he's a good looter. And Raila always wanamtetea na kumchampion because he knows that he brings money under his roof. We cannot be controlled by Raila's family in this coast region and Joho family. We are sick and tired of this. Looting, massive looting in coast region. Hatuna barabara, mashule yetu ni mabaya. Kujeni Majaoni Primary, muangalie shule ambayo ilitengewa 2019 2018, ilitengewa 22 million, klasi sita hazijaisha. Abdulswamad amekuja, badala aendeleze project za Ali Hassan Joho, amekataa kuendeleza project za Ali Hassan Joho. Hiyo building, because it's not taxpayers money, imeachwa imesimama kando. Abdulswamad ametenga another 20 million ya klasi nne ndio zinajengwa. Until when are we going to entertain this kind of a shit? Until when are we going to call people leaders while they are protecting themselves and how they are looting? Until when? Ruto amekuja kwa kiti mahali kulikuwa na massive of projects ambazo ziliwekwa na Uhuru. Uhuru aliacha projects nyingi kwa sababu alikuwa anataka kuchukua nyumbani, alikuwa anataka kuchukua commission aende nayo. Ruto alipokuja hakuanzisha project zingine, na alikuwa na uwezo wa kuanzisha project zingine, akaacha zile za Uhuru zistall. Hakufanya hivyo. Ame make sure project zilizoanzishwa na Uhuru zote zimeisha. Why? Because hapa si mashindano, ni taxpayers ya mwananchi. Na sijui ni kwa nini Coast Region mtu akianzisha kitu mwingine akija amalizia anaanza yake. Hiyo ni pesa yetu mnachezea. Na mimi nazungumza kitu kimoja, safari hii kama tutawapigia kura, wacheni kushinda mumetupelekea hii story ya wanati. Sote tuna haki hapa Mombasa, tuwe Wajaluo, tuwe Wakisii, tuwe nani, sote tuna haki, kwa sababu Wakisii wako hapa, wameweka mabiashara hapa, wanalipa ushuru hapa Coast Region. That is how constitution says. Wajaluo wako hapa, Wakamba wako hapa, Mijikenda wapo, sote tunalipa ushuru hapa Coast Region. Now we are supposed to be represented and led with dignity and we are supposed to be recognized. Kwa hivyo hii story yenu mnashinda mkijiita huku wanati, we don't recognize that. Na Wakenya safari hii tunabidi tupige kura na nguvu. Kuna kitu kimoja mwafaa muelewe. Ambaye anasaidia ODM na kupeana pesa za kampeni, huyo ndio kiongozi. Likoni mtambadilisha Mishi Mboko mumweke Mwanamisi Hamadi, lakini uongozi ubadiliki. Anailidi ni Alpha. Alpha ndo anawaamulia. Huku Mvita mtasema mnamtoa Machele mumweke Lulu Hassan. Ashakwenda kakaa na Alpha chini akampatia rules and regulation. Huyo ndo anayeongoza, huyo ndo anayefanya maisha yetu yanakuwa mabaya, si hawa viongozi. Ni sura mtabadilishiwa kwa sababu mmechoka na wale mko nao, lakini wao ndo wanazidi kula. Tuambianeni ukweli. Wakati tukianza kupiga kura, tuchagueni wale tunawataka. Hapa tumekaa Mombasa, watu wa Kilifi wana campaign, watu wa nini wana campaign. Mung'aro wameweka meza hapa Mombasa, wana decide the fate of Kilifi in Coast Region. Until when sisi haki zetu, mazungumzo yetu yatadecaidiwa na family moja kwenye meza? We don't want boardroom leaders. We don't want boardroom politicians. We want politicians who we can choose. Na if it is our vote ambayo tunapeana, watu wa Mombasa tufungueni macho tujue tunampatia nani kura. Msijione Likoni mnamtaka Mwanamisi Hamadi. Mwanamisi Hamadi ameonana na Alpha. Ndio maana Madam Zamzam na Aroro anamuendorse. Na kama Aroro alikuwa anataka kuletea watu chakula, watu wako huku wanazalia chini, wanafanya nini? Kwa nini wasimsukume Abdulswamad aka implement policies? 2027 iko mbali. Kwa nini wao wanakampenia 27 saa hizi? Hizi siasa tumechoka nazo.